Kwamba wananchi wa Zanzibar tuko tayari kuendelea na safari hii. Yamepita yaliyopita, yametendwa yaliyotendwa, wakidhani watu kwamba Wazanzibari hawa watavunjika moyo, lakini badala yake kila siku muamko utakuwa mkubwa zaidi, watu wanatanabahi zaidi, na tunaongezeka tuliomo katika safari hii. Ama si kweli jamani? Lakini mwisho ni washukuru wasemaji walionitangulia. Kusema kweli, baada ya walioyasema tena kwa weledi, kwa fasaha kubwa sana, maana hawa ni wasemaji wazoefu kweli kweli, na walioyasema wameyasema kwa kuyajua. Kwa hivyo baada ya kusema wao, mimi nadhani ilikuwa nipunge mkono, niwasalimie, tuseme jamani, leo karamu ya leo imetosha, maana imetimia, au vipi? Sasa kama bado, wazungu husema niwaletee dessert, niwaletee mimi labda kile kitafunio cha mwisho tu, lakini mimi najua mmeshiba, mmestarehe kweli kweli. Lakini sasa nini, soda au juice tu. Wenzangu wametangulia kusema madhumuni na chama chetu kinaposimama, lakini wao wamesema kwa misingi ambayo naamini mmesikia kauli ya chama chenu, ahadi ya chama chenu kwa Wazanzibari. Ahadi ya chama chenu kwa Wazanzibari mnaiona pale, wengine mmeibeba kifuani, kwamba ahadi ya chama chenu kwa Wazanzibari ni Zanzibar mpya, ni Zanzibar moja, ni Zanzibar yenye mamlaka kamili. Sasa mikutano yote hii ambayo tumekuwa tukifanya, chama chenu kimekuwa kikifanya kazi mbili kubwa sana. Ya kwanza ni ile ambayo ni kazi yake ya msingi kama chama cha siasa na kwa mujibu wa katiba yetu, lakini kwa mujibu pia wa misingi ya chama chenu. Maana chama chenu cha ACT Wazalendo ni chama cha mabadiliko na nini na uwazi. Lakini pia kwa mujibu wa katiba ya chama chetu tumesema kwamba chama kiwe ndiyo sauti ya wananchi, kuwasemea ambayo hawayapendi, kuwasemea yanayowasibu, kuwasemea mambo ambayo wanataka yasemwe na yasimamiwe katika nchi yao. Kwa hivyo wenzangu waliotangulia wameyaeleza hayo. Lakini la pili, katika mikutano hii tumekuwa tukieleza hili tunalosema ahadi ya chama chenu kwa wananchi wa Zanzibar. Na tunayasema haya kwa sababu mbili, naomba mnisikilize ndugu zangu. La kwanza, tunataka mkijue chama hichi, mkijue sio kwa rangi yake tu mkasema kile chama cha zambarau. Tunataka mkijue chama hichi kinasimamia nini, kina malengo gani, kina mipango gani, kina maono gani. Na maono haya kama ilivyo tabia na jina la chama chetu, kuyaweka wazi kwenu muyaelewe, na ili safari yetu hii tuende kwa pamoja. Sisi hatutaki tufike kwenye kiwanja tunatakiwa tuanze ujenzi ndio tuende tukachore ramani. Yaani umeshapewa kiwanja unasema mimi fundi bora hodari, nayo maono ya kujenga, nitakujengea nyumba nzuri. Unafika kwenye kiwanja ndio unaanza kuchora ramani.
Sisi tunachosema, na ndio maana tunaweka wazi kwamba sisi maono yetu tutakavyoijenga nchi hii, maono yetu ni haya: Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Kwa hivyo mikutano yote hii tumekuwa tukipita kuyaeleza nini maana yetu, nini maono yetu, ili wenzetu muyafahamu. Hatutaki mmeshatukabidhi serikali inshallah 2025 tuanze shaghala baghala. Ndio hiyo yaliyosemwa na wasemaji waliopita, unavunja barabara mpya, kuna mahala hamna barabara, unatengeneza ukumbi na kila kitu, kumbe nyumba haina choo. Sasa shaghala baghala hii si ya chama hichi. Chama hichi kinataka kitangulize maono yake, muyajue, muyaone. Na katika maono haya, ndugu zangu, mimi nataka niwahakikishie kwamba hatuyasemi kwa sababu tunataka tu tuwafurahishe. Tunayasema kwa sababu tunayaamini. Mmeona safu ya viongozi wetu, kila mmoja ana hadithi ya anavyoumwa na nchi yetu ya Zanzibar. Kila mmoja katika viongozi wenu kaishi maisha ambayo kila mmoja katika nyinyi mmeyaishi. Kila mmoja katika viongozi wenu anajua nini mwananchi wa Zanzibar sasa hivi anapata shida gani, ana matatizo gani na anastahiki kitu gani. Lakini kikubwa zaidi, katika viongozi wenu wengi takriban au wote wamepata fursa ya kutembea duniani, wameona. Wengi katika wao wana uzoefu wa kuendesha shughuli za kiserikali na shughuli nyingine. Katika kupitapita kwao wanaona kwamba kila nchi unawakuta watu wake wana matumaini, wanajua wanakwenda wapi. Leo Zanzibar, nchi hii ndogo yenye historia ya maendeleo, yenye historia ya kila kitu chema cha uchumi, cha kibiashara, cha uendeshaji wa kistaarabu wa serikali, leo imekuwa nchi iliyodumazwa, nchi iliyodumaa kwa sababu ya kukosa uendeshaji unaopaswa kuendeshwa ili nchi hii ipige hatua. Kwa hivyo tunayoyasema yote tunayasema kwa sababu tunajua na inatuuma kwamba haiwezekani, hakuna sababu hata moja ya mwananchi yoyote wa Zanzibar kuishi katika hali ya umaskini, hali duni ambayo tunaishi hivi sasa, tukakata tamaa, hatujui tunakwenda wapi. Sijui, lakini naamini kila mtu hajui kesho itakuwaje, maana kila kesho basi ni afadhali ya jana na kila leo ni afadhali ya juzi. Kwa hivyo la kwanza tunavyosema kwamba tunataka kujenga Zanzibar mpya, ndugu zangu, tunasema tunataka kujenga Zanzibar mpya kwa sababu hakuna nchi ambayo inaweza ikaendelea ikiendeshwa katika misingi hii tunayoendesha sisi sasa hivi nchi yetu inavyoendeshwa. Shaghala baghala, hakuna uadilifu, hakuna uwajibikaji, hakuna uongozi ukasema huu kweli ni uongozi wa kusimamia masuala ya nchi.
Maana wakati mwingine anafanyika mambo katika nchi hii, unajiuliza huyu hafai hata kuwa mwanafunzi wa uongozi. Leo ndo tumempa uongozi? Kwa sababu kiongozi hawezi kufanya mambo ya namna hii. Leo tumefikishwa pahala sote tumeaminishwa kwamba sisi ni watu duni, na wengine tumeanza kuamini, na kibaya zaidi wanaoamini ni vijana wadogo, ni vijana, ni watoto wadogo wanaoaminishwa kwamba ukitaka uongozi wewe unaweza ukafanya ghilba ukapata uongozi. Leo tumefika pahala kwamba mtu anatafuta uongozi kwa njia hizi zilizoelezwa hapa. Ukipata kiongozi ambaye kaingia katika madaraka, kaingia katika uongozi wa ngazi yoyote ile kwa njia ambazo si kwa wananchi kumchagua, huyo hawezi kuwa kiongozi, hawezi kuwa mwadilifu, hawezi kuwa mtumishi wa nchi wala wa wananchi. Huyu lazima atakuwa mwenyewe ana biashara yake, na bahati mbaya biashara yenyewe hakati leseni wala hailipii kodi, inakuwa ni wizi ndani ya wizi. Kwa hivyo tunaposema Zanzibar mpya, ndugu zangu, tunasema ni kuirejesha Zanzibar mikononi mwa wananchi wenyewe. Tunafahamiana ndugu zangu? Mimi nataka mniambie, hivi kweli nyinyi mna mamlaka kwenye nchi yenu? Mna mamlaka kwenye nchi yenu? Kwa sababu unapokosa mamlaka ya kumchagua mtu wa kukuongoza, hata diwani, wewe unatawaliwa, huongozwi. Na haiwezekani diwani kaingia uwe kwa njia za ghilba, njia kwa uchaguzi wa wizi, huyo akaja kuongoza. Haiwezekani katika nchi una vyombo ambavyo ndio vya kutunza haki za wananchi, vyombo hivyo vikawa vinaendeshwa vimo mifukoni mwa watu, hapo huwezi kuwa na nchi. Kwa hivyo sisi tunachosema cha kwanza ni kujenga misingi ya wananchi kuwa na nchi yao, misingi ambayo wananchi watasema tunamtaka huyu, huyu hatumtaki, na wananchi wanayemtaka ndiye akae katika madaraka. Kama mmeniamini mimi kwa miaka 5 mkaona sifai, iwe ni haki yenu kuniweka pembeni. Mseme bwana, wewe ulikuja na maneno matamu kweli kweli, tukakuamini, lakini uliotuambia na uliotutendea tofauti, kaa pembeni, tumpe mwingine. Hiyo ndio haki ya wananchi, na kiongozi asifanye njama ya kusema ya kuwanyang'anya uamuzi huo. Uamuzi huo ni wenu, na hiyo ndio maana ya nyinyi kwa wananchi yenu. Kwa hivyo hili tunalikusudia kulijenga kwa dhati, kwa sababu tunaamini bila nyinyi wananchi kuwa na sauti juu ya viongozi wenu, nchi hii itazidi kudumaa, kwa sababu watakaoingia kuchukua uongozi wataiba, kwa sababu ndio kazi walioingilia kwenye serikali. Tutasema ufisadi, wanasema wenyewe tutatia pamba masikioni, na kweli. Lakini la pili tunasema nchi hii lazima ifike pahala. Dunia ya leo nchi zimestaarabika, enzi zama za mguu supu zimepita wakati, zama za kufanya fujo ukamtawala mwingine kwa fujo, hizo zimepitwa na wakati. Dunia ya leo inaendeshwa kwa misingi ya kistaarabu, ili kila mtu duniani akuamini kwamba Zanzibar inaendeshwa kistaarabu.
Mwenye pesa yake popote alipo ndio ataweza kuja Zanzibar awekeze, sio kwa vurugui. Hajui mtu analipa kodi kiasi gani, hajui utaratibu wa kulipa kodi uko vipi, maana hajaja hata kudaiwa na mamlaka ya kodi, keshaitiwa zaeka. Sasa ukisikia hiyo ujue hapo kuna jambo. Haiwezekani katika nchi una mahakama inayoitwa mahakama, mahakama hiyo haina heshima, haiheshimiwi, haiko huru. Huwezi kuwa na mahakama ambayo kiongozi anapiga simu kesi hizi zifute na mahakama inazifuta. Haiwezekani uwe na mahakama ambayo jaji au hakimu anapigiwa simu, kesi hii msiitolee uamuzi, mkitoa uamuzi watakwenda kukata rufaa na kwenye rufaa tutashindwa. Huo ni ujinga, huo ni ujinga wa mwisho ambao huwezi kuendesha nchi kwa misingi hiyo. Huwezi kuwa na mahakama ambayo imetoa amri ya mahakama na haitekelezwi amri yake, haiheshimiwi. Hapo huna mahakama. Mwekezaji yoyote katika nchi hii, siku atakayokwenda katika mahakama zetu, na kuhakikishia atahama katika nchi hii. Na hatusemi haya kwa sababu ya maneno ya kusikia, tunasema haya kwa kuyajua na kwa ushahidi tunao. Tulifungua sisi tulipoingia tu baada ya uchaguzi wa 2020 tulifungua kesi za uchaguzi 16. Tukenda mahakamani, mawakili wanaohusika pande zote ikiwemo mwanasheria mkuu wa serikali ya muungano wakaitwa mahakamani, kesi ikaanza. Jaji mkuu anaitwa, anaambiwa kesi zifute, na hakurudi nyuma, kesi akazifuta. Na alisema hili, mwenye majibu, mwenye kukanusha aje akanushe. Sasa huwezi kuendesha nchi kijingajinga namna hiyo halafu ukasema kutakuwa na maendeleo. Zanzibar mpya ni Zanzibar ambayo itasimama kujengwa na kuendeshwa kwenye misingi ya kistaarabu. Na katika hili yapo mengi ndugu zangu, mtakuja kuyaona, tutaendelea kuyafafanua. Haiwezekani ukaendesha nchi unasema una serikali za mitaa. Ukisema serikali ya mitaa manake ni serikali ya wananchi na kiongozi wao ni diwani. Haiwezekani chini ya diwani kukawa na mtu ambaye ana mamlaka zaidi kuliko diwani katika eneo lile. Unaweka sheha anakuwa yeye ndio juu ya diwani, ingawa yuko chini ya diwani. Nchi hii tuna masheha 388, madiwani 111. Umesikia wapi hiyo ikaitwa serikali ya mitaa? Serikali za mitaa maana yake ni wananchi kupanga mipango yao katika maeneo yao, wakasimamia, wakawa na uhuru, wakawa na mamlaka. Hivyo ndiyo nchi zinavyoweza kuendelea. Hii shakala baghala hii chini ya Zanzibar mpya, ndugu zangu, naambia itakuwa mwisho. Kwa hivyo tunaposema Zanzibar mpya, naomba mtufahamu, tuna maono, tuna mipango, na insha Allah Mwenyezi Mungu atuweke muone tutakavyoitekeleza Zanzibar hii itakavyobadilika, Zanzibar hii itakavyopiga hatua. Yangu yameelezwa, mimi sitaki nirudie, kwamba tunaposema mamlaka kamili ni kwamba sisi Zanzibar kabla ya uhuru, kabla ya mapinduzi, kabla ya muungano, Tulikuwa nchi hii ni dola, dola yenye maendeleo, dola ya kistaarabu iliyokuwa imeshapiga hatua kubwa. Maana fikiria we umeme kwenye nchi hii, kwa wazee wanakumbuka au angalau wanasikia hadithi kwamba kinu cha taa kwa maana kinu cha umeme Zanzibar kimeanza kazi 1875 tokea watu wanatumia makaa ya mawe, sio 1975, sijakosea, 1875. Mwaka 54 nadhani ndo tukafunga hizi jenereta za diesel saa tena. Nchi iliyokuwa na umeme wakati wenzetu hawana hata kibatali, wanatumia vijinga vya kuni. Zanzibar panawaka nini? Umeme. Tunafahamiana jamani? Huko ndio Zanzibar ilikofanya nini, ilikotoka. Tumekuja kuingizwa kwenye muungano. Bahati nzuri tumelishwa kasumba tuliolishwa, lakini leo dunia ya leo utatudanganya. Dunia ya leo mtu anafanya miamala yote, yuko kitandani kwake, hajashusha hata mguu mmoja na simu tu. Dunia yote leo iko kiganjani. Utakuja kumdanganya mtu umwambie maana yake muungano huu ilikuwa, sisi tunayajua, lakini tunasema haiwezekani. Kama ni muungano kweli, haiwezekani Zanzibar. Misingi ya muungano tuseme mambo matatu: bila ya vita, bila ya kugombana, bila ya kusukumana. Haijawahi kutokea. Lakini ajabu kubwa, muungano huu ambao unaizuia Zanzibar kufanya kila kitu. Imesemwa bandari hapa, roho ya Zanzibar ni bandari kama nchi ya kisiwa. Wachina walikubali, aliyokwenda kuomba huyu Dr. Shein wa CCM mwenzao, na imo kwenye ilani yao ujenzi wa bandari, kenda kuomba kwa rais wa China dola milioni 200 kujenga bandari, na Wachina wakakubali. Binafsi yangu nimesafiri mara kadhaa kwenda China kufuatilia jambo hili. Wachina walikuwa tayari na kuongeza pia na dola 30,000, 230 milioni dola. Bwa mkubwa aliyekuwepo wakati ule akasema hapana, hatutoi barua. Wao kazi yao kutoa barua, wakasema hatutoi barua mpaka leo. Ndio maana bandari ile tumekuwa kama zenengo. Maana nyuki yeye hutafuta, si mnamuona anatua kwenye ua hili anachukua asali, ili anachukua asali. Zenengo yeye hupita kwenye maua akajiuliza, sijui ndio huu au sijui ndio huu au sijui ndio huu. Mwisho wa siku anakuja kula unga ambao. Sasa ndio sisi Zanzibar, kisa eti mwenzetu kwenye muungano wa chama hicho hicho kakataa tu kutoa barua. Sasa jamani, ndugu zangu, hivi kweli mtakubali ujinga ujinga huu uendelee? Lakini nimalizie, nyinyi watu wa Paje mna ushahidi hapa. Mlikuwa na mwakilishi aliokuwa akiwatumikia, leo hamnaye. Ni kwa sababu mlimkataa? Ni kwa sababu mlimkataa? Ni kwa sababu kosa lake, jinai yake, aliambiwa yeye haupendi muungano. Ndio vita alivyopigiwa. Kisa kwa nini haupendi muungano? Kwa sababu akisimama bungeni alikuwa anadai haki za Zanzibar ndani ya muungano.
Kwamba umeme kwa nini utozwe vati mara mbili, na kwa vita vyake na kwa ushawishi wake, ndio maana mwisho wenzetu wakakubali wakaondoa vati. Lakini huyu kaambiwa adui wa muungano, kwa nini anausema, anaugomba muungano? Na mambo mengi alikuwa akiyasema bungeni. Sasa hapo ndio CCM walipo. Sasa Mzanzibari gani ambaye atawaamini CCM kwamba wana nia, wana uwezo, wana dhamira ya kuitoa Zanzibar katika dimbwi hili, katika utumwa huu wa muungano? ACT Wazalendo, ndio maana tunasema kwamba sisi hili tunawaahidi Wazanzibari. Kama ingekuwa kwa kizungu ningesema we will deliver Zanzibar ambayo ni huru, ina mamlaka kamili. Tutaisimamisha Zanzibar ambayo itapata haki zake. Wenzetu wakitaka muungano, tutatengeneza muungano, lakini sio utaratibu huu halafu tukauita muungano. Kwa hivyo hii ni ahadi ya chama chenu, na tunawaahidi viongozi wenu wanao uwezo wa kulisimamia hilo. Naamini mnawaamini, mnawajua, wameshajaribiwa, wameshathibitishwa kwamba hawa wanayaweza haya, na tunawaahidi kama viongozi wenu kwamba haya tutayasimamia, na ndiyo madhumuni ya mikutano yetu hii kuwaeleza nini tutakikisimamia. Jamani, mmetufahamu? Tuko pamoja katika safari. Hebu tulioko pamoja tunyenyue mikono. Zanzibar mpya,
Zanzibar moja, mamlaka.
mamlaka kamili. Asanteni na washukuru sana.